Mambo ya kuzingatia wakati unapokwenda kuhama. Shalom na habari ya saizi. Mimi naitwa Mjenzi Ally. Kila wiki nafundisha habari ya neno la Mungu, maisha ya kila siku, ushauri. Ili usipitwe na mafundisho yangu, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Ni kwamba unapokwenda kuhama mazingira mapya, kuna mambo ambayo unatakiwa yazingatie. Vipi kwetu sisi Wakristo? Biblia inakwenda kusema kwamba Yesu Kristo mwenyewe amekwenda kutuhamisha katika utawala fulani, akatuingiza katika utawala wake. Alikwenda kutuhamisha. Kuna mambo ya kuzingatia wakati unapokwenda kuhama. Hebu tuanze na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Inakwenda kuhakikisha kwamba Yesu Kristo alikwenda kutuhamisha, alitutoa katika utawala wa giza, akatuingiza katika utawala wake. Unaweza kuona jinsi gani wa Kristo tulikuwa sehemu fulani tukakwenda kuhamishwa. Ni kwamba kuna taratibu ambazo unatakiwa uzingatie wakati unapohama katika utawala wa Yesu Kristo. Ni utaratibu upi? Nimekwenda kuandalia taratibu tatu ambazo utakwenda kuzizingatia na unatakiwa uzingatie wakati unapokwenda kufanya uamuzi wa kuhama katika utawala wa Yesu Kristo. Taratibu ya kwanza ni kuaga. Ni kwamba hebu chukulia ulikuwa ukiishi Mbagala, umehamia Mbezi. Mtu ambaye umekwenda kumuaga kwamba umehamia Mbezi hawezi akakutafuta Mbagala, atakutafuta Mbezi kwa sababu ulimwaga kwamba mimi natoka Mbagala naenda Mbezi. Lakini yule ambaye hukumuaga, hata kama upo Mbezi, upo wapi, bado atakutafuta Mbagala kwa sababu hukumuaga. Ni kwamba mpaka leo mawakala wa shetani ambao mlikuwa mkifanya dhambi pamoja wanaendelea kukuzania wewe ni mpagani kwa sababu hujahaga matendo ya giza. Kuna matendo ambayo unatakiwa uyahage, uambie mimi haya matendo sipo tena. Ukiaga ndio utaratibu wa kuhama. Huwezi ukahama sehemu ambayo hujaaga ulipokuwa. Haga kwanza Mbagala ndipo uje Mbezi. Haga kwanza ulevi, haga kwanza au jamaa zako wa kijiweni, haga kwanza au mashosti zako, haga au jamaa zako wauni, wahagi wale ambao ulikuwa ukifanya nao matendo ya giza, ndiposa utakuwa umeingia kwenye taratibu ya kwanza ya kuhama. Maana Yesu amekwenda kutuhamisha, ametutoa katika utawala wa giza, ametuingiza katika utawala wake. Na unatakiwa ufuate process ya kuhama, fuata taratibu za kuhama. Taratibu ya kwanza ni kuaga. Yahaga hayo matendo ya giza, ndiposa utahama kwa Yesu. Ukihama na umeshahaga matendo yale mabaya, hawawezi wakakushirikisha tena yale matendo kwa sababu wanajua huyu si wa kwetu tena. Taratibu ya pili, unatakiwa ukusanye vitu muhimu. Unapokwenda kuhama, huwezi ukahama na makorokoro yote. Nyumba yako inaweza kuwa imejaa na mambo mengi, yamejaa na mambo mengi, lakini unapokwenda kuhama, hutohama na vitu vyote, utahama na vitu muhimu. Sasa Yesu Kristo tayari amekwenda kukununua, amekutoa amekuhamisha, amekutoa katika ufalme wa giza, amekuingiza katika ufalme wake. Ni mambo gani unaweza ukahama nayo kutoka kwa shetani ukaenda nayo kwa Yesu? Unafikiri ni mambo gani? Kwa maana unapokwenda kuhama unatakiwa uhame na mambo muhimu. Mambo gani unatakiwa uhame nayo kutoka kwa shetani? Hebu jipe jibu kwanza. Na kuhesabilia 1 hadi 3. 1, 2, 3. Nini? Kwa shetani hakuna hata kitu kimoja ambacho unatakiwa uhame nacho. Unatakiwa uje kama ulivyo wewe. Hakuna kitu muhimu ambacho unaweza ukatoka nacho kwa shetani. Unatakiwa uyahache yake yote. Mwachie yaliyo yake, njoo kama ulivyo. Utapata vingine vipya huko kwa Yesu. Kwa sababu unaweza ukajua kwamba taratibu ya kuhama ya pili ni kuchagua vitu muhimu, kuchukua vitu muhimu, kukusanya vitu muhimu, alafu unafikiri kwamba labda kwa shetani kuna kitu muhimu ambacho unatakiwa kukusanya uje nacho kwa Yesu. Ya shetani yote yahache huko. Umehamishwa, ingia katika ufalme wa Yesu ukiwa wewe. Wewe ni muhimu. Tambua kwamba una thamani. Umehamishwa, njoo kama wewe. Wewe ni mtu muhimu. Taratibu ya tatu ya kuzingatia wakati unapokwenda kuhama, unatakiwa ufate taratibu za kule au tamaduni za kule unakokwenda kuhamia. Ni kwamba ulikuwa ukisomea shule A, umehamia shule B. Shule A labda usipovaa uniform unapigwa fimbo. Shule B labda usipovaa uniform haupigwi fimbo, wanaitwa wazazi wako. Unaona adhabu zilivyo mbili tofauti, kosa lile lile, ila shule A usipovaa uniform unatakiwa upigwe fimbo. Shule B usipovaa uniform unatakiwa mzazi wako haji shuleni. Kwa hivyo kila sehemu kuna taratibu zake na kuna elimu ya kujifunza kule unakokwenda. Kuna wale ambao walikuwa wakiishi maeneo fulani, wametoka kule wamefika maeneo mapya, wanafundishwa elimu ya maeneo mapya. Hivyo hivyo kwa Yesu, tayari amekwenda kutuhamisha, ametutoa sehemu kama jinsi Wakolosai 1:13-14 inavyosema. Tunatakiwa tufuate taratibu, tufuate tamaduni za eneo mpya ambayo tumekwenda kuhamia. Hebu tusome pamoja Warumi sura ya 6 mstari wa 17. Inasema kwamba lakini Mungu na ashukuriwe kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Tulivyokuwa watumwa wa dhambi, ulipokuwa katika utawala ule wa giza, kuna elimu ambayo ulikwenda kuitii, na ndio maana ulikuwa unatenda dhambi, na ndio maana ulikuwa ukifanya matendo machukizo mbele za Mungu. Ile ulikuwa ukitii elimu fulani, kulikuwa na elimu kule ambayo ulikuwa ukiitii. Umeingia katika utawala mpya, kuna elimu nyingine mpya ambayo unatakiwa uwe chini yake na utii, na elimu hiyo ni neno la Mungu. Na ndio maana tunakushauri kwamba kila siku unatakiwa uwe na uhitaji wa kutaka kusikia neno la Mungu, kwa sababu ni elimu, ni tamaduni mpya ambayo inapatikana huku ulikohamia. Tambua kwamba kule sio kwetu, kwetu ni huku, kwa Yesu ndo kwetu. Bwana Yesu akubariki sana. Nilipenda nikushirikishe jambo hili kwamba tumekwenda kuhamishwa, tumetoka katika utawala fulani na tumeingia katika utawala fulani. Una umuhimu wa kuaga, una umuhimu wa kukusanya vitu muhimu, lakini kwa shetani hakuna vitu muhimu. Na una umuhimu wa kujifunza tamaduni za kwa Yesu ambazo tamaduni zinapatikana katika neno la Mungu. Hivyo kila wakati hitaji sana kujifunza neno la Mungu. Asante na shukuru. Gawanya neno hili pamoja na wapendwa wako. Naitwa Mjenzi Ally na Bwana akubariki. Amen.